Ikabidi nianze kujipenyeza penyeza, naondoka naenda. Nilipokuwa kwenye, nimefika kwenye msitu mkubwa ulikuwepo pale katikati, nikakutana na mama mmoja asili ya Kiganga. Yule mama ni kama vile wanasemagaje, kama vile mapepo ya kiganga yamemshika yanamkimbiza. Yuko nduki, aliponikaribia akafunga breki. Siku hizo ninamuomba Mungu. Alipofunga breki akasema wewe, nikashuka nikasogea nyuma. Wewe kijana nakujua. Nikaanza kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Umependeza. Mwambie jirani yako umependeza.
Umependeza.
Mshike mkono kabisa, mwambie umependeza.
Umependeza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie na yule aliyeokoka kwenye mkutano huu kwamba umependeza.
Umependeza.
Na kingine ambacho ni kizuri zaidi kwa watu ambao ni wenyeji, kwa watu ambao ni wenyeji, napenda niwaambie hili. Najua kwa watu waliookoka wanatokea katika mitaa yetu hii. Sasa kwa wewe mwenyeji, naomba kitu kimoja, tengeneza na mtu huyo urafiki.
Amen.
Bila kujali hali yake, bila kujali vyanzo vyake vya mapato, awe tajiri kuliko wewe ama awe maskini kuliko wewe, mpende. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu amekuwa akinikumbusha kila wakati. Amekuwa akinikumbusha kila wakati kuhusu kanisa la Mungu. Mpaka ikafika hatua nikaanza kujiuliza, kwa nini Mungu kila wakati unanikumbusha kuhusu kanisa la Mungu? Wakati huo mimi ninapaswa nifikirie kuhusu habari ya mtu ambaye bado hajaingia ndani. Kama ni kusimama katika madhabahu, nisimame nikihitaji watu ambao hawajaokoka wapate kumjua na kuokoka. Lakini Mungu amekuwa akinikumbusha kuhusu kanisa la Mungu, kwamba watu hao unaowatafuta wewe wamo humo humo ndani ya kanisa la Mungu. Kwa sababu gani? Mungu alinipa future ya kanisa, nikapewa neno la kila nisimamapo nizungumze hiki kuhusu kanisa la Mungu, kwamba kuna wakati tunajua tumeokoka, tunamjua sana huyu Yesu, kumbe hamna. Sasa inakuwa ni vigumu watumishi wa Mungu kumjua ni nani aliyeokoka na nani hajaokoka, ili kusudi injili kamili ipite kwa nani na iende kwa nani. Tunabaki kutafuta.
Moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda kakae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninalo neno la kuambia kwa siku ya leo. Lakini nikiwa naendelea na mambo haya, naomba wale wote waliookoka muone mtumishi wa Mungu hapa. Andike majina yenu. Mtakapoandika majina yenu, ninalo jambo. Uandike jina lako na namba yako. Baadaye nitakutafuta kwa muda wangu mwenyewe. Utanyosha mkono wako, atakuja mtumishi wa Mungu, atakuandika jina, usisahau kuweka namba yako. Nazungumza mambo haya kwa sababu ni shahidi wa mambo haya. Kwa utulivu kabisa. Ni shahidi wa mambo haya. Ushahidi wangu unatokea wapi? Nitaeleza kidogo kuhusu habari ya familia yangu. Familia yangu ni familia ambayo iliyokuwa inamjua Mungu sana. Inatokea katika kanisa la AICT. Nimezaliwa mimi, babu yangu, bibi yangu, mama yangu wanasali katika kanisa la AICT. Babu yangu alifanikiwa kuwa na watoto 8. Na kwa sababu ya juhudi ya bibi yangu, kwa namna ambavyo alivyokuwa moyo wake umeelekea kwa Yesu Kristo, alikuwa ni mtu wa kumpenda Mungu, aliyempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kila mtoto aliyekuwa anatokea pale, sisi wajukuu tulikuwa tunazaliwa tunaachwa pale. Kwa hiyo lilikuwa ni kosa la jinai kutokwenda kanisani. Lakini mbali na hivyo, haikusaidia. Haikusaidia. Shetani alikuwa ameweka mlolongo. Alikuwa ameweka mlolongo wa kifo kwenye uzao wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ameweka mlolongo wa kifo kwenye uzao wa kwake. Ndani ya watoto 8, kila anayebahatika kuzaa watoto wawili wa kiume na wa kike anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya watoto 8, watano wote, kila anayebahatika kuzaa mtoto wa kiume na wa kike anakufa. Kwa hiyo na kila ambaye aliyekuwa anazaliwa au kila mtoto mahali pale haolewi, ni mimba tu, watoto wawili anakufa. Uzao ule Mungu alikuwa ameubariki, lakini pia Mungu alikuwa amewapa kipaji cha kutumika. Kila mtu alikuwa anasimama kwenye zamu yake. Mama yangu alikuwa akisimama hapa akianza kuimba, kwanza muonekano wake tu ilikuwa ni kivutio. Alikuwepo mjomba wangu, yeye akishika keyboard ile ile akianza kupiga, hata kama ulikuwa mlevi unacheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwepo bibi yangu, yeye usiseme. Mwisho alisema hapana. Sasa kilichopo ni kitu kimoja. Mpiga keyboard tunaye, gitaa tunaye, waimbaji tunao. Sasa tunatengeneza kwaya ya familia.
Tengeneza kwaya ya familia, wakawa wanaimba nyimbo za Kisukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanaimba na kumtukuza Mungu, lakini kutoka kwenye ujana wakaja mpaka kwenye kimo cha kupata watoto. Walipofikia kwenye kikomo hicho, kila anayejifungua mtoto wawili, wa kiume na wa kike, kwa heri. Sasa walikuwa ni mabinti waliokuwa wamezaliwa karibu karibu. Nyakati zilipofika, yule wa kwanza akapata watoto wawili akafa. Baada ya miaka miwili akapata na mwingine watoto wawili akafa. Baada ya mwaka mmoja akapata na mwingine watoto wa kiume na wa kike akafa. Na kila anayezaa mtoto anarudi nyumbani kwa babu. Baba zetu ni watu wasio hawaeleweki kwa sababu ni watoto wa mitaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukakuwa pale kwa malezi ya bibi. Babu yeye alikuwa anaenda kwenye pombe, mtu wa tungi. Lakini mbali na kwamba ni mpiga tungi, Jumapili akikuta hujaenda kanisani utamjibu. Ilikuwepo fence ya wanahitaji maminyaa, ilikuwepo fence. Sasa akitoka kwenye pombe Jumapili alikuwa anatoka kwa mapema sana, anaanzia huko mbali huko kuuliza nani hajaenda kanisani, amepiga tungi. Ukijulikana wewe hujaenda kanisani siku hiyo hauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mtaalamu wa kuimba nyimbo za Kisukuma, zinaitwa nyimbo za sifa, nyimbo za sifa. Anatoka huko anapiga ile gitaa ya mdomoni, utasikia tu mdomoni huko anaimba wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini nawaambia haya? Mungu amekuwa akiniletea jambo kwa ajili ya kanisa. Sasa ule ulikuwa ni wakati wa ishara, kabla hata sijamjua sawa sawa. Ulikuwa ni wakati wa ishara. Halafu sasa hivi ndo ninajua maana yake kwamba kwa nini Mungu alikuwa akinipa akaniweka kwenye ile familia. Liko jambo. Mashamba yetu yalikuwa mbali. Siku moja ninatembea, nimechelewa kwenda shambani. Kwenye mashamba ukiwa unaenda shambani kuna mamilima mengi, mamisitu misitu, kufika mpaka ufike shambani. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda watu wengi. Sasa siku moja nimechelewa kuamka, nikakuta wenzangu wameenda shambani na ni lazima uende shambani. Nikaanza kuondoka kwa sababu ya hofu kwamba nisipoenda shambani nikikutwa hapa nyumbani sijui itakuwaje. Nilikuwa najua mazingira ya familia nyumbani kwetu jinsi ilivyokuwa, mtu ambaye hajaenda shambani. Ikabidi nianze kujipenyeza penyeza, naondoka naenda. Nilipokuwa nimefika kwenye msitu mkubwa ulikuwepo pale katikati, nikakutana na mama mmoja asili ya Kiganga. Yule mama ni kama vile wanasemangaje, kama vile mapepo ya kiganga yamemshika yanamkimbiza. Yuko nduki, aliponikaribia akafunga breki. Siku hizo ninamuomba Mungu. Alipofunga breki Wewe, nikashuka nikasogea nyuma. Wewe kijana nakujua. Nikaanza kutetemeka, lakini nikakosa pa kukimbilia, niende wapi? Ikabidi nisimame. Akasema nakujua, familia yako tumeiwekea mlolongo, hakuna atakayepita kwenye kamba tuliyoiweka, hayupo. Nilipomsikia hivyo nikajaa ujasiri, nikamwambia nitapita. Na kwa sababu nilikuwa sijui, leo najua hakuna tena atakayekufa, hatapotea. Kutoka msituni nikapata nguvu. Nilipotoka kule moyo umejaa, nikakimbia mpaka kwa mzee. Nilipofika kwa babu, nikamwambia babu, hebu nipe historia ya familia hii. Akasema, mwanangu, mbona bado mdogo sana? Nikasema hapana, nisipojua sasa hivi nataka nifanye jambo. Babu akanikatisha, akasema, mwanangu, sisi kwa sababu kamba ipo. Watu wengi wameshindwa kuivuka hii kamba, lakini nataka nikwambie nini ambacho kinachokosa. Kinachokosa ni ufahamu. Ndio maana Mungu amekuwa akinipa hili jambo kwa kanisa la Mungu. Tukiangalia mlolongo, mfumo mzima wa kanisa la Mungu ni kama vile wanatembelea kwenye viwango tu, kwenye viwango tu, hawaifikiri neema ya Kristo kama jinsi mawazo ya Mungu kwa mwanadamu kama Vile hayapo hivi kwa sababu Mungu tumemwekea grade fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikasimama katika mtandao nikasema tunapaswa tuweke maombi, tunapaswa tuweke maombi katika mtandao ili kusudi tuombe na watu kama hawa, tuombe na watu kama hawa. Hata sasa hivi watanisikia tu, kwa sababu tunavyozungumza hivi dunia nzima inasikia, dunia nzima inasikia. Namba zitapita, zitapita hapo. Piga simu muda wowote, wakati wowote, tutakuhudumia, kwa sababu Yesu wetu hajalala, hajasinzia, ametupa kutawala pamoja naye. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso na kwamba yeye yuko juu kupita mamlaka, kupita ufalme na usultani. Yeye yuko juu mno, lakini pia akatupa kutawala pamoja naye. Ya nini tusaburi? Soma mwenyewe kitabu cha Efeso sura ya kwanza, soma sura yote, soma tu sura yote utaona. Na vitu vyote wekwa chini yake, lakini si kwa ajili yake, bali ni kwa ajili ya kanisa. Na kanisa ni nani? Kanisa ni wewe. Kanisa ni wewe, mtu wa Mungu. Hizi ni nyumba tu za ibada, lakini kanisa ni wewe. Sasa watu wengi wanapotea kwa sababu bado hawajatambua nafasi zao, hawajatambua. Wanakaa katika vifungo vya ukoo, mambo ambayo hukuyatenda kabisa, lakini yanatesa, yanakutesa. Unakuta mwingine anaanzisha kakibanda kake kanakuwa, lakini inafikia mahali kanaanza kudrop tu, kanaanza kushuka tu. Nini kanatafuta? Kanatafuta ile level ya ukoo wenu, kanatafuta. Shida ni ipi? Shida ni kutembea katika kanuni za kumjua huyu Yesu. Kutamka umeokoka haimpi shida shetani, haimpi shida. Nimekwambia familia yetu ilikuwa imejaliwa. Huwezi ukaishi pale kama uendaki kanisani, mpendwa. Na ilikuwa ni familia ambayo ina moyo safi. We hata kama ni mpita njia, ingia tu, utakula utalala. Lakini ni nini kilichokuwa kinawakimbiza? Ni wokovu. Sasa tunaposema neno wokovu, kubali wokoke kwa kila kitu. Japo tunaweka mipaka, tunamwekea Mungu mipaka. Tumemfanya Mungu kuwa ni kakitu kadogo, yani kana uwezo mdogo, na ndicho kinachotuketisha hivi. Lakini tungejua Mungu alivyo, tungejua uwezo wa Mungu, tungekuwa tunatembea kifua mbele. Wapendwa, nawaambia haya ni kweli, ni kweli kabisa. Nawaambia haya ni kweli kwa sababu nimeyashuhudia, nimeyashuhudia. Ninakwambia mfano hai. Juzi nikazungumzia mfano mmoja, uhalisia wa jinsi hali yangu ilivyokuwa tabani. Haleluya.
Wa jinsi hali yangu ilivyokuwa tabani vibaya, hali ambayo hailikuwa haina tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali yangu ilikuwa haina tumaini, haina tumaini kabisa. Nakwambia, ikashtukia tu tumbo limekataa, likaanza kuuma. Siku 5 siendi haja. Lakini kwa sababu ninatambua uwepo wa Mungu, ninatambua jinsi ukuu wa Mungu, kwamba amesimama kwenye maamuzi yote ya kwamba nife au niwe hai. Kila daktari anayekuja kwako anaibonyeza bonyeza tumbo, inakuwa kama vile kale kangoma wanakaitaje kale kwa lugha yetu tunaita kangomba. Ting, ting, ting. Anaogopa, anasema hapana. Inaitwaje? Sinea. Nini? Hebu zungumza tena. Yes, sinea. Kila anayepita daktari na usomi wake wanasema hapa hamna mtu jamani, pelekeni tu nyumbani mkasubiri kuzika. Wakati unazungumza na nasikia, nikapelekwa, wakanipeleka hospitali kama jinsi nilivyozungumza pale. Nikaenda, gari la wagonjwa likaja likanipeleka, na penyewe ni Mungu tu kwa sababu alifungua njia. Lakini ingekuwa ni kuwasikiliza wazazi, labda muujiza ningeupatia nyumbani. Lakini kwa nini ilitokea hivyo? Ili kusudi, kwa sababu nikiwa mle hospitalini nimepona sasa. Kwa watu waliokuwa wananiona hali yangu wakawa wananifuata, wagonjwa wenzangu wakanifuata, mtu wa Mungu, umefanya nini? Au umetumia nini? Mpaka na madaktari wakawa wanachukua picha, wakasema hii sijawahi kuiona hii, toka niwe daktari sijawahi kuiona hii. Umepona bila kazi ya mikono ya mwanadamu. Nikasema ni Mungu. Sina namna ya kuelezea, ila nitawaeleza habari ya ukuu wa Mungu. Tu moja nikamwambia okoka. Kama ukitaka kujua habari za historia hii, okoka kwanza. Akasema nikipona nitaokoka. Nikamwambia okoka kwanza, alafu baadaye utapona. Tumo mle mle hospitalini. Yule baba akasema sawa, nimekubali. Nikamwombea pale, nikamaliza kumwombea nikatoka. Nini shida? Yako mambo ambayo yanarudisha nyuma watu bila kujua yametokea wapi. Bila kujua yametokea wapi. Na ndio maana tumeanzisha huu mfumo wa maombi. Tutakuwa na haya maombi. Watu wa namna hiyo tutaomba pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Mungu limekaa katika hali ya hatari kwa sababu ya kutokutambua, kwa sababu ya kukosa ufahamu. Tumekuwa watu wa majungu, tumekuwa watu wa kujitenga. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kanisa la Mungu ni hili, ni moja. Fanya ufanyavyo, kanisa la Mungu ni moja. Ni yule aliyelipokea jina la huyu Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, bila kujali anaingia mlango gani, bila kujali ya kwamba yeye ni Mkatoliki, bila kujali ya kwamba yeye ni MFPCT, bila kujali ya kwamba yeye ni MAIC. Kanisa la Mungu ni moja, ni moja. Ukimpenda Yesu kwa moyo, utamuona kwa moyo.
Wengine tumeyafanya tu kama vile ni kikundi fulani, kwamba nisipoonekana leo, nisipokuwepo leo, wanaweza watu wa Mungu wakanitenga, labda naweza nikapata matatizo nikabaki peke yangu. Nakwambia mtu wa hivyo, matatizo yatakoma. Hayatakoma. Suluhisho ni kumshika huyu Yesu na ukubali kutembea ndani ya kanuni zake. Usipotembea ndani ya kanuni zake, utakuwa unatuona tu tunatembea, kila jambo linafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame wote. Naomba tusimame tukiwa tunaimba wimbo huu. Ikiwezekana praise mpite huku mbele tuweze kuimba wimbo huu kwa pamoja, tenzi namba 77. Mwimbaji wa wimbo huu, wakati anaimba wimbo huu, ni mtu ambaye alikuwa si mtu wa nchi hii, lakini baada ya mambo magumu kupita katika maisha yake, akatafakari, akaanza kuangalia msaada utaupata wapi. Akaona msaada uko msalabani pa Yesu. Akaona msaada uko msalabani pa Mwokozi. Kwa wewe mtu wa Mungu, wakati tunaimba wimbo huu msalabani pa Mwokozi, watumishi wa Mungu wanapoenda kuimba huu wimbo namba 77 msalabani pa Mwokozi, unataka kutengeneza leo maisha yako, sogea mbele. Sogea tu mbele. Najua Yesu umeshampokea, lakini kama unataka kutembea katika njia na kanuni za huyo Yesu, sogea mbele. Sogea mbele. Liko jambo ambalo Yesu anataka kulitenda kwako leo, wala usione kuwa ni jambo la kipuzi, linasaidia maisha yako. Kuwepo kwa Bwana Yesu msalabani ili kusudi wewe upone. Kuwepo kwa Bwana Yesu msalabani ili kusudi wewe uwe huru, uondoke katika vifungo vya shetani. Ni vibaya sana kwa mtu anayeshupaza shingo yake. Ni vibaya sana. Mtumishi wa Mungu, sogeni mahali hapa tuombe kwa pamoja na watu hawa wakati wakiwa wanaimba wimbo huu. Karibuni kwa wimbo namba 77 msalabani pa Mwokozi. Karibuni.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba Mwokozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, Yesu, Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu. Chini ya mti
Neno la Bwana lilipozungumza na moyo wako na maisha yako, nilikuwa nikitafakari katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 3, nikaliona neno la Mungu lililozungumza na Zekaria nabii wa Bwana likisema, kisha akanionyesha Yoshua mfalme amesimama mbele za malaika wa Bwana na shetani amesimama upande wa mkono wa kulia ili apate kushindana naye. Shetani yupo ili apate kushindana na maisha yako. Yupo ili ashindane na lile kusudi la Mungu lililoachiliwa kwa ajili yako. Kwa hiyo kama unajua ya kwamba shetani yupo ili ashindane na kusudi la Mungu dhidi ya maisha yako, Mungu anataka nini kwako? Lazima ujipambanue na kusimama imara ili kumuita Mungu na Mungu asimame kukupigania dhidi ya mashindano yatokayo kwa adui shetani. Ukiwa mbele za Bwana, tunapotamani kwenda kuomba na wewe, kila mmoja atambue ya kwamba yuko shetani ambaye yeye amesimama upande wa kulia ili kushindana na maisha yako. Na ndio maana usishangae ulikuwa umefikia wapi, kama neno lilivyosema, adui amekuangusha. Ulikuwa na afya njema, lakini ile afya imepotea kwa sababu adui yupo kushindana na yale ambayo Mungu ameachilia kwa ajili yako. Ni wakati wako sasa kumwambia Bwana, ninazinua silaha zako kumpinga adui, kumpinga shetani, kila ambacho ameharibu alipofanya vita na mimi. Leo e Bwana, naomba urejesho, naomba urejesho, naomba urejesho. Na ninaona shetani anaenda kuyakimbia maisha yako, anaenda kukimbia maisha yako, anaenda kuachilia baraka zako, anaenda kuachilia neema zako, anaenda kuachilia uzima wako. Sio waganga, sio wachawi walioyatenda katika maisha yako yanaenda kuondoka. Sio viapo vya mizimu wala viapo vya mapepo na majini vinaenda kuachilia. Maana Bwana tunamuita sasa, maana Bwana tunamuita sasa, atende jambo kwa ajili yako. Inua mikono yako juu, alafu paza sauti zako sasa. Anza kumwambia Bwana nisaidie. Anza kuomba mahali ulipo. Anza kumwambia Bwana. Anza kumwambia Bwana zidi ya hali yako ulionayo. Mwambie Bwana, yawezekana ni maisha, kila ukiinuka unarudishwa chini. Anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Bwana. Kama ni afya yako, anza kumwambia Bwana. Kama ni magonjwa, anza kumwambia Bwana. Kama ni vita, anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Bwana. Maana iko mamlaka ya Bwana, iko mamlaka ya Roho Mtakatifu, inatembea, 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 na uwezo wa Mungu unapita juu yako. Oh Yesu, kwa ajili ya watu hawa, magonjwa, mateso, magonjwa, mateso, vifungo, laana, kwa jina la Yesu ninavikataa, ninavikataa, ninavikataa.
Katembee sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila pando la giza, kila pando la giza kwa jina la Yesu, pando la giza, pando la giza kwa jina la Yesu, pando la giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pando la giza kwa jina la Yesu, tunayakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunayakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunayakemea kwa jina la Yesu.
Viondoke ndani yako, viondoke juu ya maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Mwangalieni huyo Rabasekete rabababase rebo shandarabaka.
Pando la giza tunayakemea moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu,
Omba, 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 mahali ulipoomba, mahali ulipoomba, mahali ulipoomba, mahali ulipoomba, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana.
moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rabaseke rebosaka rabababa. Laana isiishi ndani yako, laana isiishi ndani yako, laana isiishi ndani yako. Moto wa Bwana usimame ndani yako kwa jina la Yesu. Uzima uende pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Uzima uwe pamoja na wewe. Laana ziondoke. Uwezo wa Roho Mtakatifu uachilie rehema na baraka za Bwana kusimame na wewe.
Kila kifungo cha giza kinaachia leo, kinaachia leo, kinaachia leo, kinaachia leo.
Vifungo, kila vifungo kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inena mema, damu ya Yesu inena mema, kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu inena mema, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, neema yako Bwana ikasimame ikamtende mtoto huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pamoja na ya giza, katika jina la Yesu, uwepo wako Bwana ikasimame na kuonekana katika La Yesu.
Kila uonevu wa adui ulioachiliwa ndani yako na uapisha kwa moto na mamlaka, uondoke, uondoke, uondoke. Mapepo, majini, mashetani, toka. Wamenyang'anywa maisha yao, wamenyang'anywa uzima wao, wamenyang'anywa afya zao, wamenyang'anywa uchumi wao, Walinyang'anywa baraka zao kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, damu yako Bwana, damu yako Bwana ikasimame sasa kwa jina la Yesu.
Naagiza baraka, naamuru baraka irudi juu yako, irejee juu yako, irejee ndani yako. Wewe uzima, wewe uzima, wewe uzima, wewe uzima, pamoja na wewe kwa jina la Yesu.
Naweka huru leo, naweka huru leo kwa jina la Yesu, naweka huru leo kwa jina la Yesu, naweka huru leo kwa jina la Yesu, naweka huru leo kwa jina la Yesu.
Yesu. Rabas, Rababas, Rababas, Yorabasindaraba, Rebobosekayesi, Yorababasete, Raborandarasa, Ribobosatarika, Raborobasheterebo, Rebo Rabababasete, Yorabababarabakote, Rebo Rababasete, mizigo ondoka, mizigo ondoka, mizigo ondoka, mizigo ondoka, Rababababa, Rebobobobo, Rababababa, Rebobobobo, Rebosate, Yorabababa, Rebobaba, Rabobobo, Rabababa, ondoka, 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 mizigo yote.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, naachilia nguvu ya damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 nawasha moto, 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 kwa jina la Yesu, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto, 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 kila kifungo cha giza, kifungo cha giza, kifungo cha giza, kifungo cha giza, kwa jina la Yesu, toka, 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 moto, moto unawaka leo kwa jina la Yesu Kristo.
Ora baba baba, wewe ni mwema.
Moto, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, ukatembee, ukatembee, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo,
Pepo umeshindwa, mizimu imeshindwa, uchawi umeshindwa. Moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana,
kwa jina la Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, operation ya kimungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
moto wa Bwana, katika Roho wa Bwana vimeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabababa rikosete, rabababa sete, labo rabasete, tarabo, tarababate, raboseke, randarabose, ribora, rababarikote, ribobosemate.
katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wa damu ya Yesu sasa, katika jina la Yesu, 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 achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu,
Endelea kumwomba Bwana, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kuomba mahali ulipo. Yuko msaada wa Roho Bwana, yuko msaada wa Roho Mtakatifu, unatembea juu yako. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana. Rabo sekete, rebo bayarabasi, rabarabasi, rebo
katika jina la Yesu tunaachilia moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, moto, moto katika jina la Yesu, ukaweke huru sasa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
rebo satara, rabababasi, reko sekerebo, barabosate, barababasi, rebo sete, seshu,
Asante Mwokozi kwa neema yako, kwa uwepo wako Bwana, asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
rabababasi, rabababasi. Asante Jehova,
Tunakushukuru Mungu kwa neema yako, kwa uwepo wako Bwana, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo.
asante Mungu wetu mwaminifu na mwema, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mtakatifu, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa mkono wako, asante kwa neema yako Yesu, asante e Mungu wetu wa neema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kutukuza mfalme, kutukuza mwenye uwezo, kutukuza mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana wangu, asante Mtakatifu kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru Mwokozi, tunakushukuru Mungu wangu uliye hai kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Naomba hapo ulipo mtu wa Mungu, nyosha mkono wako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Basi kwa kinywa chako, kwa mdomo wako mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kuniponya, asante kwa kuniponya Bwana. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Sema neno mbele za Mungu kwa kinywa chako. Sema neno, usiogope. Sema neno, Mungu yuko mahali hapa atakutendea. Sema neno, usiogope. Katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa neema yako hii. Tunakushukuru kwa nafasi hii, kwa uponyaji huu Mungu ulioufanya sasa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Neema yako Mungu ikasimame pamoja na watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwepo wako Bwana ukasimame pamoja na watu wako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akasimame pamoja na hatua za watu wako hawa katika jina la Yesu. Milango Bwana ukaifungue ndani ya maisha yao, milango ya wokovu, milango ya neema na baraka zikasimame na kufunguka katika maisha yao katika jina la Yesu. Na Roho wako kutumikia akasimame ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Mungu kwa neema hii. Asante kwa sababu wewe watuponya katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Basi makofi kwa Bwana Yesu. Basi tunaweza tukarudi kukaa. Turudi kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba turudi tukae.